Sana. Basi ndugu zangu wananchi wakazi wa Kizota, tunampeleka mgombea wetu ama mgombea wenu Mheshimiwa Richard Pascal Lubeleje, mtoto wa Kizota, anakwenda sasa kuchukua fomu ya serikali kwa ajili ya kupeperusha bendera nafasi ya udiwani. Tunakwenda ya kumbukumbu ya Sokoine. Mama, baba, shangazi, hapatoshi.
Kwisha baba, kwisha. Wapi cheo baba? Some namba.
Utendaji wa kazi twajivunia Mama Samia, mitano mingine twampatia Mama Samia. Alele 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 alele.
Ndugu zangu, teuliwa kuwa mgombea wa kiti cha udiwani hapa kwenye kata yetu ya Igunga, na hii fomu aliyoshikilia naomba waonyeshe wananchi.
Mambo ni mangapi?
Mambo ni moja.
Rais ni wangapi?
Kwenye ofisi ya kata, ofisi ya serikali ambayo tumekabidhiwa, na hivyo leo ni siku ya kuchukua fomu tu, mambo bado. Leo ndo tumechukua fomu, kesho tutaijaza na siku ya kuirudisha tutawajulisha. Tutairudisha kwa vibe kubwa kuliko hili. Leo tulikuwa hatujapata fomu. Leo fomu tumeshapata baada ya kuwa tumeisimamia na kujaza vizuri chini ya Chama cha Mapinduzi kata ya Igunga, itarudishwa kwa utaratibu ambao tutawatangazia na mambo yatakuwa vizuri kabisa. Mwali wetu. Basi kabla sijamaliza shairi, hebu njoo nikaribia hapa.
Mambo ni mangapi?
Jambo ni
Kata ya Igunga, hongera mwenyekiti kuandaa kijana ulompata Richard atawachana. Iza chama chetu ndio mama, hongera ni Richard, tutakwenda pamoja. Kina mama na wazee, kijana mlo mzaa na kumlelea vyema, amesoma na tosha, afya yake si mgogoro. Pinzani wajipange, CCM tunachana. Mwenyekiti wa vijana wilaya niko na simama, katuletea kijana alopendeza, songa mbele, chama hichi kukiongoza, twende mitano na zidi, tutazidi kuongezea. Tulionja mboga mchuzi umekolea, chumvi iko imara, Richard mtamsubiri, atawachana kwenye kona, kijana mwenye nguvu. Hongera mwenyekiti, baba umetendea. Hapa tunaonja onja, mwenyekiti anatutangazia, na mimi nimefurahi, kijana mwenyewe sifa. Richard anakona kona, atatujengea kata. Hongereni wanachama, twende mbele tusonge.
Kweli Tanzania inapendeza, chama Rais Samia inapendeza, kweli Tanzania inapendeza.
CCM oye! Kata ya Igunga safi! Na mama moto moto.
Moto moto.
Kwa majina naitwa Kulwa Fidelis Kagoro, diwani.
Teule wa viti maalum kata hii ya Igunga. CCM oye! Nimefanya kazi kwa awamu moja, lakini leo sitaki kusema mengi, isipokuwa napenda kutoa shukrani kwa chama changu kumteua, niseme mtoto wangu, niseme kaka yangu. Kaka, karibu sana kwenye Chama cha Mapinduzi, karibu kata ya Igunga, pambana na wananchi. CCM oye! Nasema hivi, ukifanya vizuri, ukimaliza mitano kaka, watu watakupa tu.
Anapewa.
Kina mama oye! Mimi juzi nimechaguliwa kwa kura nyingi sana, kura 1557.
Wewe.
Nauliza nani kama mama?
Hakuna.
Maisha yangu ya kawaida, isipokuwa uaminifu na kufanya kazi. Sasa basi, ujumbe wangu kwenu, nawaomba sana, tarehe 28 tukizindua kampeni, 29 tunatiki. Mama Samia,
Nauliza nani kama mama?
Mama Samia, mbunge atakayeteuliwa na chama chetu, Mheshimiwa diwani kijana.
Nauliza nani kama mama?
Baada ya kusema hayo, nasema asanteni sana, Mungu awabariki.
CCM oye! Watakaompa mheshimiwa diwani mnyoshe mikono juu. Namkaribisha mwenyekiti wa umoja wa vijana wilaya ya Igunga aweze kutoa neno.
CCM oye! Viva vijana, viva! Mheshimiwa Mwenyekiti wa kata ya Igunga, wajumbe wa sekretarieti na wajumbe wa kamati ya siasa ya kata, waheshimiwa sana mabalozi, viongozi mbalimbali, wanachama, makada na makereketwa. Kwa majina naitwa Kimari Filipo Psagala, ni mwenyekiti wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Igunga. Kwanza Mheshimiwa Mwenyekiti wa kata ya Igunga, tufikishie salamu zetu za shukrani kama jumuiya ya umoja wa vijana kutoka ngazi ya wilaya. Kwa kweli wanachama wapenzi wa Chama cha Mapinduzi, ndugu viongozi, tunawashukuruni sana kwa kuendelea kuwa na matumaini na kutuamini sisi vijana. Ndugu zangu viongozi, niwaambie, sisi vijana tuna ndoto, sisi vijana tuna kesho nyingi. Kwa hiyo na imani ndugu yangu Richard Lubeleje hataichezea hii nafasi. Nazungumza hivyo kwa sababu huyu kijana bado ana umri mdogo sana, miaka 30 hajafikisha. Kwa hiyo manake mkimpa mitano tena, manake huyu ataendelea kuwatumikia. Ndugu Richard Lubeleje, katika kuanzishwa wilaya ya Igunga, kata ya Igunga, makao makuu ya wilaya, leo kuanzia leo mpaka siku ya tarehe 29 utatengeneza historia isiyofutika katika maisha yako, kwa sababu utaenda kuwa ndiye diwani pekee tangu hii kata ianzishwe mwenye umri mdogo. Nenda ukaitumie nafasi, nenda ukaitumie nafasi, usije kupandisha mabega, usije kudharau wananchi. Nenda halmashauri ukatetee maslahi mapana ya wananchi na vijana wenzako. Tunatambua sisi vijana tuna changamoto nyingi, sisi vijana tuna ajenda nyingi. Nenda ukazibebe ajenda za vijana, nenda ukazibebe ajenda za wanawake, na nenda ukazibebe ajenda za wananchi kwa ujumla, bila kujali rangi, bila kujali jinsia wala ukanda. Nenda ukawasemee kwa mustakabali wa maendeleo ya kata yetu. Ndugu viongozi, hatutazungumza sana, ila siku ya kuzindua sisi kama jumuiya ya umoja wa vijana ngazi ya wilaya tutakuja na kabineti yangu kuhakikisha kwamba tunakuombea kura na tutazindua kura. Hata upande wa pili wataona kwamba sisi vijana tumelelewa kiitikadi, kifalsafa na imani ya Chama cha Mapinduzi tunaendelea kuishi. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana kwa nafasi hii, kwa sababu ilikuwa sio nafasi yangu, mimi ni level ngazi ya wilaya, lakini mmeniona hapa nimeambatana kijana mwenzangu kwa sababu mkaona mnipe heshima ya kipekee. Mimi nawashukuruni sana ndugu zangu, endelezeni umoja na mshikamano ndani ya chama chetu. Nimefurahi pia kumwona Mheshimiwa Mdoe. Mheshimiwa Mdoe, umeiva kisiasa, umekomaa, utaishi maisha marefu na sisi bado tunakutegemea kama vijana wenzako. Richard Lubeleje, utakuwa unateka busara kwa ndugu yetu, kwa sababu Chama cha Mapinduzi tunaamini katika umoja na mshikamano. Hongereni sana kwa kuendelea umoja na mshikamano ndani ya kata. Hongereni sana.
Sasa ni muda wa mwali mwenyewe kuongea jambo kidogo, na kukaribisha sana Bwana Richard uweze kusema neno kidogo kidogo sana kuwashukuru wananchi wako.
Haya sasa. Yule pale.
CCM oye! CCM safi! Mama Samia oye! Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uzima wa milele, ndio maana mpaka sasa tuko hapa. Pili, napenda kuwashukuru watu wote mliotenga muda wenu kwa kuja kunisapoti mimi kijana wenu, mimi mtoto wenu, mimi kijana mwenzenu na pia mimi mwanaigunga mwenzenu. Tatu, napenda kukishukuru chama changu, Chama cha Mapinduzi. Oye! Napenda kukishukuru sana kwa kunipa nafasi hii ya kugombea nafasi ya udiwani katika kata yetu hii ya Igunga. Mimi leo sitakuwa na maneno mengi, nafikiri muda wa maneno mengi utafika. Utafika muda wa maneno mengi. CCM oye! CCM safi! Viva vijana, viva! Napenda sana kuwashukuru sana watu wote mliojitokeza katika hadhara hii ya kunisapoti mimi kijana wenu. Ndugu zangu, kulingana na muda nimeombwa nishukuru tu, nisiwe na maneno mengi. Tutakutana site. Tutakutana wapi? Tutakutana wapi?
Saiti.
Vijana, tutakutana wapi? Naombeni sana sapota yenu na imani mmepata msemaji, mmepata mtumishi wa kumtuma kila sehemu. Uongo kweli?
Wacha.
Uongo kweli? Mmepata kijana mchapakazi, mmepata kijana msikivu. Naombeni sana mniunge mkono, na mimi pia nitawaunga mkono. Sitabagua rangi, sitabagua umri, wala sitabagua chama chochote. Hata atakayekuja wa wapi nitamsikiliza na tutatekeleza. CCM oye! CCM safi! Asante. Mafundi safi!
Wanakutizama huko.
Mafundi safi!
Kizota je?
Viva vijana, viva! Wakina mama safi! Wakina baba safi! Lazima niwashukuru wazazi wangu kwa sababu mmeniona kijana na mmenipa nafasi hii. Nisipowashukuru mtaona kwamba sina fadhila.
Kizota.
CCM oye!
Kizota oye.
Kizota oye! Asante sana, nawapenda sana.
Amechukua, ameweka vituo vya afya, amechukua, ameweka flyover amechukua.